Yaani ndugu yangu, kitu ambacho nataka nikwambie sasa hivi, mimi wizi naacha kabisa. Sitaki kufanya wizi kabisa katika maisha yangu. Yaani kitu ambacho kinaitwa wizi katika maisha yangu mimi nakwambia sitaki kabisa, naacha. Kwanza nataka nikatubu, nataka niende kanisani, mambo ya wizi wizi sijui huku nini laza tofauti tofauti vyote niache, lakini kikubwa wizi mimi nimeiba sana. Yaani nataka kuambia mimi nimeiba sana. Nataka yaani kitu ambacho nataka sasa hivi niache wizi kabisa. Yaani kitu kinachoitwa wizi katika maisha yangu, nikimsikia mtu mwizi nakwambia nitachukua jiwe nimpige. Kwa sababu mimi nataka niache tena nitubu, nataka niende kanisani kila Jumapili, na hata kama sio Jumapili siku yote mimi niende kanisani, lakini kitu ambacho kinaitwa wizi, ndugu yangu, mimi wizi sitaki katika maisha yangu, naacha. Sitaki hata kusikia, yani sitaki, yani
Hebu acha acha. Yaani unaongea utavi unaongea point, hakuna chochote unachokiongea. Wizi unaacha, wizi unaacha. Wewe unaachaje kazi ambayo wewe ambayo unajua kabisa hiyo kazi ndio inakulisha, ninakuweka mjini, ninafanya upendeze, ndio kazi ambayo inakuheshimisha. Unaweka bando, unafanya wewe tunaacha wizi. Wewe una akili vizuri wewe?
nina akili na kwa akili zangu timamu, tena kama kungekuwa na Biblia ningeishika jamani. Na tubu mimi kwa akili yangu timamu, kabocha kabochani kabocha kabochakani, leo naacha wizi. Sasa wewe unaniambiaje kwamba kazi imenilisha sijui nini na nini na nini?
Yaani wewe haki ya Mungu kama hauendi kufa. Yaani kama hauendi kufa. Unajua mtu akikaribia kufa unaona dalili kabisa. Yaani wewe kama umeanza dalili hizo unasema unaacha wizi, haki ya Mungu kifo kinakuita.
Kwa nini?
Yaani hii kazi inabidi tuifanye mpaka maisha yetu yote. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua katika maisha subiri. Subiri
Hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Sasa mimi ndo nilianza, sawa. Nilianza lakini ndo mwisho wake sasa hivi nakwambiaje? Ndo namaliza sasa.
nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Yaani hapo unavyotuona duniani, Mungu ametuleta katika mafungu tofauti tofauti. Ndio maana unaona kuna matajiri, kuna maskini, kuna mwingine ni nesi, kuna mwingine ni mwalimu, kuna mwingine. Yaani Mungu katuleta katika makundi tofauti. Na sisi Mungu katupa kalama ya kuiba. Sisi ni wezi, ndio maana Mungu kaona kabisa hii dunia ikiisha haina wezi, watu hawatajifunza. Ndio maana Mungu katuleta sisi wezi, katubariki ili tu tunawaibia watu, tunawapa funzo. Watu wakiweka vitu vibaya tunawaibia, watu wakitajirika tunawaibia, wanafilisika. Sisi Mungu ametuleta kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, na ndio maana anatulinda. Tukiiba watu kamati, tukiiba wafanyije? Wewe tulishakukamata hata siku moja?
Hivi unajua hata wahenga wanasemaga ukweli, lakini kuna sehemu moja walibugi. Walisema kwamba riziki mafungu saba, lakini ukiangalia ukweli riziki ni mafungu mawili, fungu la kupata na fungu la kukosa. Ina maana hao wahenga sio kuamini sana ambao unawaamini. Mimi ndio maana nakwambiaje, kuanzia sasa hivi kazi yetu ya wizi tumeiba sana ndugu yangu, kwa kushirikiana pamoja, kwa kufanya vitu pamoja, lakini nashangaa tu kila siku naiba hela inaishia sehemu nyingine, naiba hela inaishia sehemu nyingine. Kuanzia sasa hivi mimi nakwambiaje, siibi ha?
Yaani ndugu yangu sikutegemea. Yaani sikutegemea kama ipo siku utakuja kusaliti chama. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi usinione hapa hadi mafungu ya Biblia najua. Neno la Mungu lenyewe ukisoma zile habari za siku ya mwisho. Jesus, Masia, Yesu mtakatifu atakaporudi duniani, imeandikwa kabisa kwenye Biblia kwamba siku ya mwisho atarudi kama mwizi. Hakuna mtu yoyote yule atakayejua amekuja vipi. Kwa ile tukiamka tu tutakuta watu wamenyakuliwa, wameondoka mbinguni, sisi tunabaki. Sasa sisi ambao tumepewa kalama ya wizi, anaanza na sisi. Akija kama mwizi anaanza na sisi, tunaondoka naye. Kwa sisi tunafanya kazi ambayo imebarikiwa. Wewe unaachaje wizi ndugu yangu?
Yaani hapo kidogo yani umenipa hamsha hamsha. Yaani kidogo umenipa hamsha hamsha. Yaani kwa sababu hata baba yangu naye kipindi ananisomesha basi tu, lakini alitamani mwanae niwe mwizi. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu alishaniona. Unajua mtoto anapozaliwa unaona hiki kichwa hichi, unaona hii ndonga hii. Hii ndonga inakuwa mwizi. Hii ndonga hii inakuwa daktari. Hii ndonga hii inakuwa mwalimu. Sasa anahisi, lakini hata kama naacha wizi, sitaki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ndugu yangu, wewe ukikaa na ndugu zako wakuelezee vizuri. Unajua hata babu yako, mimi naijua familia yako ukiwa mdogo, mimi nimekulea. Mimi naijua familia yako vizuri. Babu yako mwenyewe kamlisisha baba yako wizi. Baba yako mwenyewe kakusomesha kwa sababu ya wizi. Alikuwa anatuibia vitu, mabeseni haya, michele alikuwa anaiba, mama ntilie amewateza sana. Ma TV alikuwa anakimbia. Baba yako mwizi. Mwizi ana degree. Yaani kakusomesha wewe. Yaani upo hivi, yaani kipindi kile baba yako namjua maisha magumu. Waliwahi kumkamata wakataka kumkata mikono, kabembeleza hadi kajinyea mkojo kashuka, mimi namuona. Babu yako mwenyewe kamlisisha hiyo kazi. Yaani kwenu ni wezi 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 wezi. Pokea simu. Toa simu, toa hiyo simu. Toa hiyo simu, toa. Toa. Unaona sasa? Na maana hii simu ya nani? Hii simu yangu kabisa. Na maana nikashangaa.
Wewe sikia bwana, simu yangu ilikuwa imeibiwa, nimemkamata mwizi sasa hivi, nitakupigia baadaye. Haya, niambie unasema nitaacha wizi, nitaacha wizi, nitaacha wizi, nitaacha wizi, nitaacha wizi, nitaacha wizi. Unaniambia unaacha wizi, unaacha wizi wakati umeniibia simu. Yaani tumekaa hivi wawili mimi na wewe umeshaniibia. Alafu unaniambia nitaacha wizi, nitaacha wizi. Yaani mimi na wewe tumekaa hivi ushaniibia, unaniambia utaacha wizi.
Sasa si nimekuibia kidogo tu.
Hii simu imefikaje kwenye mfuko wako? Acha upumbavu wewe.
Kidogo tu. Sasa unakaaje kizembe? Mimi nimepitisha hapa pap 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 nimeweka huku. Unakaaje kizembe?
Aya, asingepiga si ungekuwa umeniibia simu. Alafu na nitaacha wizi, nitaacha. Wewe huwezi kuacha. Mama yako mwenyewe kaiba mimba. Wewe kaiba mimba. Wewe unafikiri ile mimba ya babako? Kaibia mtu, ndio maana ukazaliwa wewe.
Ha, kumbe.
Kaiba.
Ah, kweli kwa staili hiyo usiwezi ndugu yangu bwana, mimi si nilikuwa nazunguka zunguka tu huku na huku huku na huku, lakini bwana tukienda all in all with siachi.
Alafu naniambia unaacha wizi. Wizi inabidi tuibe mpaka watu wakome. Ndugu yangu, sisi Mungu ametuleta kwa kazi hiyo. Ah, sema ndugu yangu na njaa.
Una njaa eh?
Yaani hapa nawaza nawaza nachanganyikiwa.
Mimi mwenyewe tangia asubuhi sijala. Hey, tukaibe wapi chakula kwa mama ntilie au wapi? Kama una njaa, sasa tukaibe wapi? Basi tuanze tukaibe hata kwa mama ntilie.
Ah, mama ntilie tunawaibia chakula chenyewe, wanapiga chakula kibovu. Chakula ndaza.
Sasa
Cha jana wanakiweka hadi leo. Bwana mimi siwezi kula chakula cha. Ndio maana ananipeana bila mpangilio. Bwana tu tunaiba mahoteli makali.
basi kama vipi twende tukale kwa shemeji yako.
Shemeji yako nani?
Si shemeji ya mke wangu mimi.
Wewe ukale huku na wakati tunakula huku.
Huko tunakula uhakika, sasa ila sasa kwenda na wewe ndio shida. Sijui hata tunafanyaje.
Shida wapi bwana? Mimi ndugu yangu hapa nakwambia kitu kimoja. Wewe acha.
Sijui sasa tunafanyaje pale. Kama vipi inabidi twende. Lakini sasa mimi pale siwezi kwenda na wazo gani?
Sema ndugu yangu mimi na wazo. Unajua sisi tumeshaiba sehemu zote hatufanikiwi. Mimi na hizi siku tukiiba kanisani, wale wana hela kanisani. Tunafika tunaiba vitunga vyote vile vya sadaka. Na zile sadaka zina baraka.
Ha? Kwa hiyo tutabarikiwa.
Lazima tubarikiwe.
Ukiiba sadaka unabarikiwa.
Yes, umeibia kanisani?
Hey.
Unabarikiwa, unaachaje kubarikiwa?
Ah, bwana.
Unawaibia mitume Petro sijui ni nini? Kwa sababu zile sadaka kwanza za machozi, mtu anatoa sadaka na Mungu nione, sadaka nimeipata kwa shida. Kwa hiyo ukiiba ile sadaka, bwana unafanikiwa. Kwa mwanangu sisi bwana tuibe kanisani.
Kwa hiyo ukiiba kanisani unabarikiwa.
Unaachaje kubarikiwa?
Inabidi sasa tuanze sasa, tutaenda kanisa gani? Kwa Baba Lusekelo, Mwamposa, Kakobe, Pitanyaga au tunaenda kanisa lipi?
Yaani bwana mimi kanisa ambalo nahisi linakuwa na sadaka nyingi kule wanapokanyagana hadi watu wanakufa.
Unajua Kaka Baraka naye ni mchungaji. Twende kwenye ile kanisa la Kaka Baraka, Ufufuo na Uzima.
Eti huko huko tunafufuliwa.
Unaonaje? Bagamoyo pale kuna kanisa la Kaka Baraka lile la Ufufuo.
Oh. Nani anapiga? Nani anapiga?
Wife material.
Wife material.
Mke wangu eh.
Subiri kabla hujapokea. Sasa huyo leo ndo inabidi tule hapo hapo.
Ha? Eh?
Wewe pokea, mwambie bwana sisi tuna njaa, niko na shemeji yako lazima nije naye.
Kwa hiyo nimwambie hivyo.
Bwana mimi na njaa.
Haya basi poa, mimi napokea.
Pokea umwambie kabisa.
Haya. Wife material. Wife husband. My everything, my heart, my broken love. Poa, my engineering, my specialist, my blacklist, my everything, my wife, my... Yaani navurugwaga, ukinipigia nachanganyikiwa, sijui nikuite jina gani kwa sababu jina yote natamani nikuite, yaani navurugwa mwenzako sielewi. Yaani hata sielewi. Sasa upo wapi? Oh, umenimisi. Ukiniambiaga hivyo mwenzako nachanganyikiwa na unatekenya tekenya.
Wewe mwambie tuna njaa bwana, unaongea ongea una njaa. Mwambie tuna njaa.
Umenimisi?
Umemisi watu na njaa mnamisiana.
Nije nyumbani?
Hapo kwenye nyumbani sasa, hapo mwambie kabisa.
Ila sasa mwenzako hapa nina njaa, njaa inauma, nina ubao kilo 5.
Sio wewe peke yako, mwambie tuna njaa. Wewe vipi wewe?
Utanipikia? Unapika nini? Wali na nyama?
Haya jamani.
Basi haina shida, ila sasa nije peke yangu eti.
Acha ujinga. Mimi ndio nimekupa plani, unaendaje peke yako?
Ila sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Nataka maana hapa tangia asubuhi nipo na wewe rafiki yangu Lutu ndio niko naye hapa, tunataka tuje wote. Eh?
Rafiki yako nini? Mimi na shida na wewe.
Sasa una shida na mimi lakini sasa si ndio nije ni yule rafiki yangu.
Kwani rafiki yako ana kwao?
Ah, Unasikia? Naona kabisa huyo shemeji ananikataa kabisa, namsikia kwenye maongezi ananikataa. Sikia, lazima twende wote. Mimi ndio nimekupa plani, mimi ndio nimekupa mchongo, mimi ndio nimekuchoresha kila kitu. Lazima twende wote na tunakula kwa lazima.
Sasa hataki twende wote, nataka niende mwenyewe.
Hataki twende wote kivipi?
Sasa tunaendaje wote wakati nataka niende mwenyewe? Kwani yule wako wangu?
Hata kama ni kwako, mimi na wewe tuko kwenye shida, na lazima twende wote tukale.
Shida na lako ni mimi na wewe tumeoana. Sasa ameshasema kwamba uje mwenyewe mke wangu, wewe upo lazi eti mke wako wewe bebi wako afu uende na mimi. Ameshasema kwamba niende mwenyewe, ananipikia wali pilau, wali nyama, sijui wali nini, alafu unaniambia uende mwenyewe.
Ah, kumbe ndio zako kwenye wali na kachumbari na nyama unanikataa. Ah, unanikataa? Yaani
Nakula hapa, nakula hapa, nakula hapa. Nini?
mguu wangu mguu wako. Hatuachani, lazima niile kwa shemeji yangu.
Bwana baby. Nabishana na yule rafiki yangu yule. Sasa hapa tumekubaliana kwamba basi tunakuja wote.
Hapana,
Anang'ang'ania nataka nije naye leo.
Ili mke lako lichoe eti.
Jamani baby, mapo papo leo vijunge ni ubwabwa, tuko tu wawili hapa. Jamani baby, basi unajua ni rafiki yangu nimetoka naye tangia vidudu, tukaja primary, tukaja secondary, tukaenda chuo, afu tumefeli chuo.
sasa nishakwambia nitakurudi, rafiki yako anakuja.
Asitaka sebleni afu sisi tunamwachia ubwabwa wote, tunaingia wote chumbani.
Mimi shida yangu ni kula.
Basi kubali baby, nakuja naye tu hapo nyumbani dakika 2. Kubali, wewe ushawahi kunipinga baby bwana baby.
Yaani hata kama akubali tunamfanyia surprise. Akubali asikubali tunamfanyia surprise. Nimetokea tena mimi ndo naenda mstari wa mbele.
Baby umekubali nije naye?
Hakuna cha kumbembeleza, mimi lazima nijitokeze.
Haya, sawa, tunakuja sasa hivi. Ako washa moto kabisa hapo, sio tunafika hapo ndo hamna kitu tu. Nikaelewa so.
Namwambia kabisa temi mate chini kabla hajakauka tushafika.
Wewe mbona unapanga hivyo kwani wako wangu?
Hata kama lazima twende, au amepika mavi au hajapika nini, amepika nini sijui nini nini, lazima mimi nile. Shida yangu ni kula.
Alafu wewe acha ujinga, bebi wako hajawahi hata siku moja kwamba eti upike vitu afu mimi nikang'ang'ania kwenda kama hivyo. Wewe sasa dakika ya mwisho una njaa una kwenu?
Mimi na njaa.
Au hujamsikia kasema ana njaa na kwao. Sasa wewe unaanza sasa hivi ana njaa ana njaa ana njaa vipi?
Wewe tuondoke, ashatuambia twende twende. Mimi nitakula. Au amepika maji na kula. Mgeni baraka. Kwanza mgeni baraka, tukienda lazima mbarikiwe. Alafu mnataka mgeni nikifika nisile, kwa nini nisile?
Sasa
Lazima mnipikie muhangaike. Si bora muibe chakula kama hamna mnipikie.
kwa
Mgeni lazima mpikie. Mna.
wewe bebi wako wangu.
Hakuna cha bibi wala tuondoke. Tuondoke tukare.
Basi mimi siendi. Sasa tunaendaje kule alafu mimi mwenyewe umesikia amenimisi. Sasa utaenda utaniharibia.
Mimi shida yangu ni kula.
Kwa hiyo kula.
Wewe unamla yeye au unakula chakula usiposhiba unamla yeye.
Na
Mimi nakula chakula tu.
mimi huwaga ananipa sukari.
Sukari.
Ya Zuchu. Tondoke.
Kazuchu kenyeka ba.
Kama mimi mwenyewe mbaya kama Zuchu, tondoke. Mimi mwenyewe kama njaa inaniuma vile vile. Mimi kwa nini sasa njaa isiniume? Mimi mwenyewe.
Unaona? Angalia upumbavu. Hii simu si kwangu. Ndio maana nakwambia wewe huwezi kuacha wizi. Haya ushaniibia tena.
Sasa tatizo wewe unakaa kizembe. Yaani ukikaa kizembe mimi nakuwa na tamaa, nina tamaa.
Yaani mara ya pili unaniibia simu yangu. Kweli ndugu yangu, kweli wewe?
Sasa si tusameane.
Yaani ndio maana nakwambia mimi sioi. Na kinachosababisha nikwambie sioi na sioi kwa ajili yako kwa sababu unajua hadi mke wangu utakuwa unamuiba.
Njaa inakuuma ikumi.
Inaniuma.
Twende tukale.
Acha wizi.
Ah, poa.
Mara ya pili unanibia simu.
Twende. Huo ni sasa unashikashika hizo nguo za nini? Unashikashika nguo zako. Sasa wewe jichanganye pale kuna mganga. Wewe jifanye fanye mwizi nakwambia hapa. Hebu angalia kwanza hizi nguo. Kama sio trafiki huyu. Wewe jichanganye changanye tu. Haya. Ili pira, umeona ili pira? Sasa ule wako uliibe. Mwanangu mambo ya wizi sitaki. Hapa limeandikwa Grand Flag. Maana yake iba ufe. Umeona? Dunlop, omba upewe. Sasa wewe kama unataka ukacheze cheze, bora uombe humu ndani mwenyewe umuombe ucheze cheze, ila ukisema uibe ili kazi unalo. Tushafika kwa shemeji yako. Sasa hapa mapo papo leo wapijiunge, jichanganye, uchanganyikiwe. Twende.
Acha mambo yako. Mimi nimekwambia nimekuja kula tu.
Kula, mbona umeng'ang'ania?
Shida yangu ni kula.
Mbona unang'ang'ania kula?
Sijui masuala ya nguo, sijui mimi bwana, mimi na nguo hadi nakosa pa kuziweka.
Kwani wewe hujafundishwa kula kwa watu dhambi?
Zambi wapi?
Una kwenu.
Bwana tuingie ndani bwana, mimi na njaa bwana.
I miss you so much. Vipi?
Safi, nilikuwa naangalia usalama na walinda.
Sio tuibe, tuangalie vizuri.
Mimi naangalia nawaangalizia usalama. Kwa hiyo kama tunaingia ndani tuingie ndani. Safi.
Baby, huyu nani?
Huyu si anaitwa Lutu, nikwambie.
Ndio yule rafiki yako unaniambia mwizi?
Mimi sio mwizi bwana, mbona unaanza kunizalilisha mapema hivi? Hadi ushanitambulisha kwa mpenzi wako mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi.
Dogo, kuwa makini, unafurahisha ufanyayo. Haya.
Karibu ndani.
Asante. Hey, mwizi, you are welcome. Tena huyu asibaki nyuma, naogopa. Ukikaa pa shida, sasa huyu tumweke katikati. Twende.
Viatu acha hapo hapo.
Ah. Hey, hivi mbaya huyo. Hey, mbaya. Hey. Awe.
Karibu kiti hicho hapo. Hiki hapa, hiki hapa. Kaa hapa. Kaa. Karibu baby.
Ha.
Ah. Umeanza tena mambo yako. Nyanyuka ukae bwana.
Nyanyuke vipi bwana? Nikae vipi? Sasa wewe unakaa hapa vipi bwana?
Ona tena kaanza yani hivyo, hata aibu uoni rafiki yako yupo, mkaa bwana.
Aibu gani? Rafiki yangu huyu.
Maana wewe ukui wewe.
Anaweza kaiba puto huyu, hebu lifiche vizuri. Ficha ili puto.
Na shemeji, mbona mna TV?
We, TV ya nini sasa unataka uibe?
Wewe unataka TV ya nini?
Anaweza akataka kuiba huyu. Wewe jichanganye, ameanza kuulizia ulizia mambo ya TV, unataka uibe. Nakwambiaje?
Okay, sawa basi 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 muache.
Ile friji.
We ile friji iache.
Sijui.
Kwani wewe vitu vya nini?
Muache. Mwache baby, mwache.
Kama vipi kachukua ile pasi ile uiweke ndani.
Si tupo hapa hapa jamani.
Tupo sasa unajua baby nimekumisi.
Umenimisi?
Ah, sio poa.
Leo nimekupikia chakula kitamu kweli mpenzi wangu.
Ah, kitamu eh.
Sana.
Sasa hicho mimi nataka nile mwenyewe. Baadaye nitakula usiku. Nitakula zangu usiku hapa tumekuja rafiki yangu tupige zetu story. Tuondoke afu baadaye usiku nitakuja nile.
Sasa mgeni jamani ataondokaje bila kula?
Usiku wapi? Simwambie tuna njaa bwana, mgeni eti mgeni.
Njaa gani?
Mgeni bwana, mimi mgeni.
Okay sawa, ngoja basi nitenge chakula.
Ah, baadaye.
Baadaye saa ngapi mgeni atakujaje aondoke bila njaa, bila kula jamani?
Huyu kwani ni mgeni? Huyu ni mwizi sio mgeni.
Si rafiki yako?
Huyu rafiki yangu nilisahau kidogo.
Sasa
Lakini si tutakula baadaye.
nitakubakishia, yani wewe ukui nawe.
Mimi unajua ni mchoyo.
Bwana achana na hizo habari bwana. Ah.
Kwani hujui kwamba tabia yangu ya uchoyo mimi sijaacha? Sasa huyu asijifanye mjanja, kama akitaka kuiba humu ndani aibe msalaba ule pale, amuibe Yesu sasa tuone.
Aibi bwana, subiri nitenge chakula, sawa?
Kizuri.
Sana.
Sasa huyu atakulaje chakula changu kizuri changu?
Si nitakubakishia jamani baby, na wewe tena huko mbona uko hivyo?
It's special for me.
Sawa.
I am me.
Nitakuwekea kitu kwenye poti dogo.
Hey!
Sijali.
Haya sawa. Ndugu yangu, acha ujinga. Hamna ujinga wako wote acha. Maana kutoka sasa hivi kunisisitizia mimi nakwambia nimeacha kila kitu, wewe unataka maziwa haya wewe.
Sema mwanangu, umeoa mwanamke mzuri. Ulimuiba?
Mimi nakwambia ukweli.
Ulitoa mahali au ulimuiba?
Nakujua tabia yako. Kwa mstaarabu
Na mimi mstaarabu, si unaona vitu vinakuja hapa, mimi naachaje kwa mstaarabu?
kama maji yako mtungini.
Au nivue nguo?
Wewe. Wewe. Sasa baby. Wewe tulia bwana. Sasa haya machupa yote sisi jamani haya ila sawa. Halafu sasa kabla hujaanza kupakua mbona sahani hujaleta? Ngoja nikusaidie. Sizi hapa subiri.
Okay, sawa.
Ngoja nikusaidie. Unajua sio kila kitu ufanye wewe bwana.
Mimi sinakujua.
Vitu
Ah, wewe kaka, subiri, subiri aje kwanza mwenyewe.
Haina shida shemeji, unajua nina njaa sana.
sio kila kitu.
Vijiko.
Wewe
Leta cha kupakulia mboga.
acha ujinga dogo.
Unajua mimi nina njaa siku tatu.
Hamna mboga hiyo ni pilau kaka.
Pilau. Maswala ya pilau. Pilau. Bwana mimi nimezoea kula pilau sikukuu.
Ah, usiniambie bwana.
Hapo bwana shemeji, kila siku tutakuwa tunakuja hapa.
Aya,
Tukitoka nimehengaika kwetu hapa hapa ndo tunakuja kila siku maswala ya pilau.
karibu.
Hivi unajua wageni wa siku hizi anaweza akaja kwako afu hata asiulizie chakula. Hivi una charge ya smartphone? Au hauna?
Bwana we nawe umeanza tena.
Hauna. Basi kama hauna sasa.
Okay, tukae chini kwanza tuombe. Shuka chini.
Mimi mgeni, mniheshimu, mimi nakaa juu.
Juu.
Sasa utakaaje juu?
Mgeni asumbuliwi.
Wewe bwacha ujinga.
Mgeni asumbuliwi kweli.
Kaa kwa hapo kaka.
Kaa tu hapo tusali kula.
Rafiki yako vipi?
Basi mkianza kuomba mimi nakaa chini.
Haya, ufumbe macho.
Nafumba ndio.
Haya.
Unajua mimi nilisomeaga komunio, nimeenda kipaimara, nimeenda kanisani kila Jumapili naenda.
Mimi sina kuelewa mume wangu.
Twende kazi. Tufumbe macho tuombe. Eh? Mimi sina kusaidia.
Sawa, ndio twende.
Wewe usisahau mimi nakusaidia, usijali. Tufumbe macho tuombe.
Tufumbe.
Fumba kwanza wewe nikuone.
Nimefumba ndio.
Kumba hivi huyu ndugu
Fumba hivi.
Ah, nafumba, nafumba.
yako sijui rafiki yako sijui ukoje.
Tatizo harufu inanichanganya, inanizidia.
Na wewe fumba, fumba macho tuombe. Fumba.
Nimefumba.
Fumba.
Nimefumba.
Tunaomba. Tunaomba, tunaomba.
Mbona nasikia vitu vinajifunua sasa?
Tunaomba, tulia bwana, tunaomba wewe.
Na tuombe bwana, tuna njaa watu. Tunaweza kufa tujala. Unajua hakuna msiba unaouma kama marehemu kufa na njaa.
Fumba, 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 fumba macho.
Nimefumba mimi.
Fumba macho tuombe kama tunaanza kuomba.
Ah, ndugu yangu.
Sasa subiri wewe.
Usiombe bwana wewe usilikuwa unasema una njaa.
Haya, twende. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uliye mbinguni, tunaomba utusaidie chakula chetu hiki tukila, kikafanye tuwe na afya bora, kikafanye kuwa na kila kitu katika maisha yako, kikatupe nguvu imara, kikatupe nguvu thabiti ya kupambana na mafanikio katika maisha yetu. Baba uliye juu mbinguni, tunaomba jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapendo yako yahimidiwe hapa na kesho huko ahera. Baba, tunakuomba katika chakula chetu kikiwe kitamu kama bebi wangu alivyosema, kiwe kitamu zaidi ya kitamu Baba. Baba, tunakusifu na kusema Baba. Baba, hiki chakula tunaomba kikashushwe nguvu mara 15,275,012,072,015,516,072, 16, 7, 819. Baba, kama chumvi ilizidi Baba, tunaomba ukaipunguze kidogo, na kama kwenye chai ya kuweka sukari, naomba sukari iwe moja kwa moja. Kama chumvi ilizidisha kidogo, ipunguze kidogo, na kama ilikuwa kidogo, naomba iongeze kidogo. Baba, wote tunasema na wote kwa pamoja, naomba tushukuru na kusema amen.
Amin.
Amen.
Eh. Maajabu haya baby.
Mbona stiki kasahau?
Sasa ona ananileteaje mtu mwizi ndani jamani? Ona sasa kafanya nini?
Mimi nilikwambia inafurahisha afanyayo, ndo haya mambo anayoyafanya. Yaani hapo unajua baby, unajua hapa hicho kisahau kitu gani? Hapa kasahau kukuiba wewe tu.
Kwa hiyo anaiba hadi watu.